Watu wanaoshukiwa kuwa wanachama wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab wamelipua vifaa vya ujenzi wa barabara vyenye dhamana ya takriban shilingi milioni 38.9 huko Hagarsu, Mandera Mashariki. Na katika kaunti ya Nyeri, shujaa wa uhuru wa vita vya pili vya dunia Kiana Gikuhi ameadhimisha miaka 100 yenye simulizi na kumbukumbu za Kenya chini ya mikono ya mkoloni. Kwa haya na mengine, huwa hapa mkusanyiko wa matukio majimboni.
Watu wanaodaiwa kuwa wanachama wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab walivamia na kulipua vifaa vya ujenzi wa barabara vyenye thamani ya takriban shilingi milioni 38.9 huko Hagarsu, Mandera Mashariki. Washambuliaji hao walivamia chumba kilichokuwa na vifaa hivi na kuwafukuza maafisa wawili wa usalama na kisha baadaye kuvilipua. Kampuni ya ujenzi wa barabara imelaumu walindi usalama ikisema kuwa hujuma hiyo imetokea mita chache tu karibu na kituo cha polisi, lakini hakuna ulinzi wowote waliopata. Hali ya furaha ilitanda huko Nyeri, huku mkongwe wa vita vya pili vya dunia akisherehekea miaka 100 ya afya na uzima. Kiana Gikuhi alikuwa miongoni mwa waliopigania kusaidia jeshi la Uingereza, lakini baadaye akakamatwa na kuzuiliwa na wakoloni aliporejea Kenya. Licha ya umri wake, Kiana anafurahia kuwa na afya njema na uwezo wa kuzungumza lugha ya Kiingereza kwa ufasaha. Mzee Kiana pia alishuhudia mapambano ya uhuru yaliyomfurusha mkoloni Mwingereza kutoka Kenya na taifa hili kuwa huru mwaka 1963. Hatimaye kiu cha wakazi wa kijiji cha Kachieng katika kaunti ya Homa Bay imefikia kikomo baada ya kuzinduliwa kwa mradi wa maji wa thamani ya shilingi milioni 3.4. Wanawake wamefurahishwa na mradi huu kwani ndio walioathirika zaidi na ukosefu wa maji. Mradi huu ni mojawapo ya miradi katika eneo la Kasipul inayonuia kutatua tatizo la ukosefu wa maji. Vijana 41 wa mtaani kutoka Isiolo wamefanikiwa kupitia ibada ya tohara itakayowawezesha kutambulika kama watu wazima kwa msaada wa wanachama wa Isiolo Business Community. Vijana hawa wakati ya umri wa miaka 10 na 16 waliweza kupewa nasaha kwa siku 3 na viongozi wa kidini. Sasa wanatarajiwa kupokewa na nyumba za watoto ambako wataweza kufikishwa shuleni kwa masomo. Watoto kutoka chumba cha watoto cha Imani Children's Home mtaani Kayole wametunukiwa zawadi za Krismasi na maafisa wa polisi katika kitengo cha polisi cha Kayole. Watoto hawa walitumbuizwa kwa nyimbo na michezo mingine, huku maafisa hawa wa polisi wakitoa wito kwa kuwasaidia wasiojiweza katika jamii.